Sisi kama jeshi la polisi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba zoezi hili linaisha, linaendeshwa kwa amani na utulivu. Tumejipanga vizuri sana. Tumejipanga vizuri mno kuanzia kimwili mpaka kisaikolojia. Tuna vitendea kazi vya kutosha kwa ajili ya zoezi hili. Niwahakikishie watu wa Tanga kwamba uchaguzi huu utamalizika kwa amani na utulivu. Muda mfupi uliopita, kama vile umeona, tulikuwa na kikao na wawakilishi kutoka kwenye vyama ambavyo vimetoa wagombea, lakini pia walikuwepo na wagombea wa baadhi ya vyama. Tumekubaliana wote kwa kauli moja, tumekubaliana kwamba tunahitaji Tanga yenye amani kama ilivyo leo hata baada ya uchaguzi. Tumekubaliana kulinda amani na utulivu ulioko Tanga kwa nguvu zetu zote, kila mmoja kwa nafasi yake. Tumekubaliana kwamba kampeni zitakazofanywa zitakuwa za kistaarabu, kampeni ambazo hazitakuwa na lugha za kuchochezi, hazitakuwa na matusi, kampeni ambazo hazitaibua hisia za hasira na chuki kwa watu wengine ambao wanapewa ujumbe, kampeni ambazo zitakwenda kunadi sera ili watu wapiga kura wajue ni nani hasa anafaa kuwa kiongozi wao, badala ya kufika mahali wakaishia kuwa wahanga wa mabomu ya polisi. Tumekubaliana wote kwa pamoja kwamba kila mmoja atatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba Tanga hatupigani mabomu, ili amani iliyoko leo iweko pia baada ya uchaguzi. Wote tumetambua kwa kauli moja kwamba baada ya uchaguzi kuna maisha kama yalivyo ya leo. Hivyo tunatakiwa tuendelee kuishi kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo, tuendelee kusikilizana, tuendelee kuzikana, tuendelee kuombana chumvi na mengine mengi ambayo ni ya kijamii. Lakini pia tumekubaliana kwamba kila mmoja wetu ana haki ya kuthamini utu wa mwenzake, kwamba uchaguzi usifike mahali ukatufanya tuonekane watu tusiothaminiana, watu tunaodharauliana, kwa sababu huu utapita. Ukishapita tutaendelea na maisha kama yalivyo leo. Tumekubaliana haya na ninaamini tunavyokwenda kuyatekeleza, basi uchaguzi utamalizika kwa amani na utulivu. Lakini nafahamu siku zote changamoto huwa hazikosekani. Wanaweza wakajitokeza watu wachache ambao watataka kwa namna moja au nyingine uchaguzi huu uingie dosari. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba uchaguzi huu utakuwa wa haki na uliojaa uhuru, ikiwa kila mmoja tu atimize wajibu. Sisi kama polisi tutimize wajibu wetu, wenzetu wanaoshiriki kwenye uchaguzi moja kwa moja, kwa maana wanaopiga kampeni, wanaochaguliwa na wanaochagua, kila mmoja atimize wajibu wake. Kwa yule atakayejaribu kuchafua zoezi hili kwa namna moja au nyingine, kweli ningemuomba afikirie kufanya kitu kingine, kwa sababu hiyo nafasi hatapata. Tutailinda amani hii.